Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania Mfaume Mfaume ametoa maoni yake mara baada ya pambano la bondia Twaha Kiduku na bondia kutoka Afrika Kusini ambalo lilimalizika kwa bondia Twaha Kiduku kukubali kupoteza kwa pointi katika pambano hilo. Mfaume Mfaume kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimekosa kabisa usingizi, lakini nasema moyoni mimi ni mwanamichezo, lazima niheshimu maamuzi ya majaji na matokeo, maana ni mchezo. Kukosa usingizi sio kwa matokeo, hapana, huu ni mchezo, ndio matokeo. Ila nakosa usingizi, najua kuna mtoto ataweka baikoko kwa champion Twaha Kiduku, sio kinyonge, tujipange tulipokosea. Akisema kwamba RIP Thomas Mashali aliwahi kuniambia kukosea ni wakati wa kwenda tu, never give up. Akiweka maoni hayo, akionekana pia kutupa dongo kwa moja ya mabondia hapa nchini Tanzania. Sasa kutokana na kile ambacho amekiandika bondia Mfaume Mfaume, wengi wametoa maoni yao. Nianze kusoma maoni ambayo ameandika Amri Njunga, anasema acha kuendeleza kukuza chuki, wewe ndio mwimba taarabu sasa, mnajitutumua tu, ila kiukweli Bongo inajivunia kuwa na bondia type wa Mwakinyo na Ibrahim Class, na kwa wafuatiliaji wazuri wa ngumi watakubaliana na mimi kuwa talent zinakuja vizuri. Mwingine akaandika, anaitwa Konga Jaffa, anasema kwamba ukimwangalia Mfaume unaweza ukahisi yuko smart, ukikuta ameandika kitu katika akaunti yake ndio utajua kuwa hamna kitu. Wengi wakiponda kile ambacho amekiandika Mfaume Mfaume. Yesa Mwamkibibi anasema kwamba tuache ushabiki, Kiduku kapigwa raundi zote 12, ndio mara ya kwanza kuona anapigwa hivi nyumbani. Yule msauzi anajua kucheza na akili ya mpinzani. Sadiki anasema kwamba siamini bondia kama Mfaume anaweza kuongea utumbo kama ule, kwani mnaleta ligi wenyewe kwa wenyewe, au mafanikio ya Mwakinyo ndio yanakuumizeni? Anauliza hivyo, anaitwa Sadik B huyu. Mwingine katika ukurasa huo wa Instagram wa bondia Mfaume Mfaume waliotoa maoni yao anaitwa Starboy Mawe, anasema kwamba true story my brother, sikupingi champion wangu, sikupingi champion wangu, kikubwa dua, one day heshima itakuja, ameandika hivyo. Stefano Im ameandika kabisa, umesema brother Mfaume, Kiduku ni champion, ameandika hivyo. Official D Dream anasema kwamba umeandika vyema kaka, binafsi kama shabiki wako nimekuelewa kaka, ameandika hivyo. Abdallah D Mfilinge anasema kwamba ndio maana ya matokeo, asiyekubali kushindwa si mshindani. Hao ndio maoni ya watu mbalimbali. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekiandika bondia Mfaume Mfaume? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako kupitia katika namba ambayo unaiona hapo chini, au tutumie message au tuandike email pia kupitia katika email ambayo unaiona katika screen yako na namba ambayo unaiona katika screen yako, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani utaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.